Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jana ilikuwa ni siku yangu ya furaha sana. Nilipiga simu kwa Mtume Boniface Bulldozer Mwamposa, akaniambia niende saa 4 asubuhi. Saa 3 nikawa pale. Nilipofika ofisini kwake, nilimwambia hapa niko sehemu salama, akiwa ananitazama. Nikamwambia hapa sijakufuata wewe, nimemfuata Yesu.
Aha.
Nikamwambia hapa nimefuata kinga ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Ndio akafunua Biblia akaanza kunilisha chakula cha kiroho. Katika chakula kile kilikuwa delicious food, chakula kitamu sana. Ila pigeni makofi kwa mtume. Jambo kubwa aliloniambia, busara ndio unaotakiwa uwe nayo. Kwa hiyo somo la leo la busara mimi kaanza kunilisha jana. Hekima. Kwa hiyo akaniambia unachotakiwa, maadui zako wote, una maadui wengi sana. Maadui wako wote unatakiwa kuwatupa kule na kuwasahau. Na yale waliyokufanyia tupa kule uyasahau. Hapo ndio utafanikiwa. Kwa hiyo jana ikawa ni siku nimezaliwa upya. Mimi ni mtu mpya. Wazungu wanasema new person, new life. Kwa hiyo nina akili mpya, nina mwanga mpya na pia nina nguvu mpya. Hakuna mchawi au adui yoyote ataziharibu akili zangu ili nisitimize malengo yangu. Hakuna adui yoyote atakayeweza kuweka sasa hivi giza kwenye barabara iliyofunguliwa jana na Mtume Boniface Bulldozer Mwamposa.
Amen. Unatosha. Barikiwe. Njoo hapa, njoo hapa. Haleluya. Sikiliza, watu kama hawa wanahitaji sana neema ya kusaidiwa. Sema amen.
Yes,
Jana
yesterday,
wengine hawajamfahamu, anaitwa Banki. Barbi. Unamfahamu?
Konki Master.
Amen. Jana nilisema hapa, sema amen.
yesterday I said here, amen.
Nitaanza ibada ya hawa watu wasanii wote, waimbaji, waigizaji na wacheza mpira wote, nataka tuwasaidie.
I'll start a service for these dancers and actors. I want to help them.
Sema amen.
Amen. Amen.
Ibada itakawasaidia wote, wanahitaji Mungu nao,
The service that will help them. Amen. They need God as well.
sababu hawa wasipokuwa na mchungaji wa kuwasaidia wataenda kwa waganga wa kienyeji, watatafuta misaada kwa wachawi.
Them, if they don't have a pastor to help them, they will go to the witch doctor. They will look for help from witches.
Lakini wakikaa kwenye ibada, hata kama ataimba kitu ambacho kinaonekana kwa jamii sio sawa, tuambie njoo.
But if they stay in the service, even if they see it sounds and you sit down,
Anayeweza kushauri ni kiongozi wa kiroho.
whoever can advise them is a spiritual leader.
Sema amen.
Amen.
Wacheza mpira nitawaombea miguu yao wacheze mpira.
Footballers, I'll pray for their legs to play football.
Wasanii watakaa kwenye line nao wa kimungu.
The artists will stay in the line of God as well.
Sema amen. Wote Yesu anawataka.
All of them, God, Jesus wants them.
Sema amen.
Amen.
Na kama kanisa likiwatupa wataenda kwa waganga wa kienyeji.
If the church throws them, they'll go to the witch doctors.
Sasa bora waende wapi?
Where should they go? Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Oh, kuja kwake jana nimemwombea na sasa anasema yeye ni kiumbe kipya.
Yesterday I prayed for him. And now he says he's a new creation.
Ni kweli ameamua kumfuata Yesu.
Yes, he has decided to follow Jesus.
Na Yesu atamsaidia tu.
And Jesus will help him.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Sema Yesu,
Say,
Yesu, mimi ni mwanao na kukiri wewe kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
mimi ni mwanao na kukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisaidie kutembea na hekima yako ili niweze kutembea katika ushindi.
Nisaidie kutembea na hekima yako ili niweze kutembea katika ushindi.
Katika jina lako Yesu.
Katika jina lako Yesu.
Asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu. Ninaachilia baraka na kibali juu ya maisha yake. Nuru ikang'ae Akujue wewe zaidi. In Jesus name. Amen. Okay. Amen. Hallelujah. Hawa wanahitaji msaada.
Subscribe MCL Digital.